Wamayo na bababa enkambaye mwashi mule mhola mhola chabugeni mhola kumakaya mhola n'abageni besabezaga gwenga Itilima, gwenga Meatu, gwenga Maswa, mule mhola mhola. Karibu Kisesa, karibuni sana jimbo la Kisesa. Sasa nimepewa dakika 2. Naomba kusema kwa kifupi kama ifuatavyo. Kwa wageni wote mliokuja, mimi ndiyo nayeitwa Luhaga Joelson Mpina, ni mbunge wa jimbo hili la Kisesa. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Mohamed Bashe, unakaribishwa sana katika hili jimbo la Kisesa kwa shughuli hizo za serikali. Mwenyekiti wa chama pamoja na viongozi wengine wa chama, mkuu wa mkoa, tunawakaribisha sana na wageni wengine wote tunawakaribisha sana jimbo la Kisesa katika hii shughuli muhimu ambayo imetukusanya. Mheshimiwa Waziri, hapa ndiyo Kisesa, na mimi nataka niseme kwa kifupi kama ifuatavyo. La kwanza, wananchi wangu wa jimbo la Kisesa, leo tunaenda kuandika historia kubwa, historia kubwa sana kwenye taifa letu hili, ambapo leo mimi mbunge wenu Luhaga Joelson Mpina na waziri wa kilimo Hussein Mohamed Bashe tulishtakiana mahakamani na tumeshtakiana mahakamani, lakini leo tuko hapa kwenye mkutano wa maendeleo, mkutano kwa ajili ya maendeleo, na ndio maana hata mimi mwenyewe nimekuja kumlaki Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya shughuli hizo za serikali, kwa sababu pamoja na hayo yaliyoko mahakamani, lakini shughuli lazima ziendelee. Kisesa oye! Pamoja na hayo ya mahakamani, ni lazima shughuli ziendelee. Na Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, waziri wa kilimo, unakaribishwa sana jimbo la Kisesa. Uongee na wananchi hawa, wanazo changamoto nyingi za kilimo, nilishazisema ndani ya bunge kwenye mikutano ya hadhara ya wananchi hawa, mara kwa mara nimekuwa nikizirudia, zinafahamika. Kwa hiyo kama kuna majibu leo tuyapate. Ukizungumza sekta ya kilimo, unazungumza maisha ya wananchi, unazungumza asilimia ya wananchi wa jimbo la Kisesa, asilimia.
Ili nimeshaongea na mkuu wa mkoa, tumekaa kamati ya siasa leo, tumekaa kamati ya ulinzi na usalama. Tumekubaliana sisi wanasiasa tuweke siasa pembeni, shughuli za kilimo zisimamiwe na wataalamu waweze kufanya kazi yao. Leo hii nimepita maeneo mengine ya Simiyu, nimekuta ekari moja kwa trekta mnalima kwa shilingi 50,000 ama 60,000. Hapa kwenu Kisesa sijui mnachajiwa shilingi ngapi? Kwa kilimo cha kwa trekta wanawachaji kilo eka moja shilingi ngapi kuwalimia? Ngapi? 50, si ndio? Na maeneo mengine 60, si ndio? Trekta zote zilizowekwa hapa na Rais Samia zitawachaji ekari moja shilingi 35,000.